Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Kinzudi, kata ya Goba, wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam wameanza kampeni ya kuchangishana fedha zitakazofikia shilingi milioni 180 kwa ajili ya kujenga barabara na mitaro ili kukabiliana na adha wanayopitia msimu wa mvua. Wakati wa ujenzi huo ukiwa umeanza, hadi sasa wamechangisha shilingi milioni 22, wakisema wameisubiri serikali kwa zaidi ya miaka 10 bila mafanikio. Hata hivyo, meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA mkoa wa Dar es Salaam, Geoffrey Mkinga, alipoulizwa kuhusu ujenzi huo amesema anafahamu suala hilo na wametenga bajeti ya kuwaongezea.
Barabara ya Goba kwa Awadhi na kilomita 2 zenye urefu, na ni kweli kwamba barabara ina changamoto na tunatambua, lakini tulikwisha kufanya mwanzo awali matengenezo ya kawaida spot improvement kwenye bajeti ya mwaka huu, lakini utakumbuka mvua zilizonyesha mwezi Januari zilikuwa ni nyingi ambazo zilileta madhara sehemu nyingi zaidi.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambazo tulianza kuattend ni zile ambazo zilikuwa zimejifunga kabisa kabisa, hizo tulianza kuziattend, lakini sehemu nyingine zote ambazo kwa zimeharibika, nyingine tulikuwa tunasubiri hali ya hewa itengamae, lakini nyingine ilikuwa nasubiri bajeti ya serikali itakapoingia, kwa sababu sio kila kitu unaweza kutekeleza, kwa sababu ilikuwa ni janga, kama ambavyo nafahamu mvua za El Nino zilikuwa zimepiga.
Okay.
Zikipiga mvua za El Nino, hakuna mtu anayejiandaa kwa ajili ya kupokea El Nino. Ni kama vile unapotokea msiba mtu anakuwa hajajiandaa nao, ila tu tunafundishwa kuwa tayari kwamba kifo kipo. Kwa hiyo kwa changamoto hiyo barabara hiyo tunaifahamu, lakini pia hao wenzetu wa Goba Awadhi hapo walituomba sie. Hello?
Nakusikia.
Yeah. Nasema tumeshirikiana nao, wametuomba kwamba wanataka kujichangisha kuweza kuitengeneza hiyo barabara kwa maana ya kuanza kuchonga, lakini pia kuchonga na kutengeneza hiyo mifereji. Ndio maana utakuta mwanzoni waliweka kibao hapo, tukawaambia ni chini ya usimamizi wetu sisi. Kama umeona sasa kwenye kibao.
Aha, sawa sawa. Nimeona kile kibao.
Yeah, usimamizi na ushauri wa TARURA. Yeah. Kwa hiyo ni vizuri hiyo kaeleweka kwamba tunashirikiana nao kufanya wakati sasa tunapoomba bajeti hizi nyingine za kufanya matengenezo huku na kule na kule.
Ndio. Aha.
Changamoto hiyo ya ubovu wa barabara kwa wilaya ya Ubungo ni kubwa.
Okay.
Ukitizama barabara Mbezi Msumi, ukitizama Goba wa Kolea, hizo na nyingi maeneo yayo huko ni na jiografia yake sio jiografia rafiki sana, hasa mvua zinaponyesha, hasa hizi zinaponyesha za mfululizo.
Sawa sawa.
Naamini na wewe unafahamu kama mwenyeji huko, unaona, au unatembea unaona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nini mpango wetu upo sasa kwenye kuainisha. Tumeshaainisha, tunajua tatizo hicho anachokifanya wananchi hapo tunafahamu, hakitatosheleza. Bado kuna gap kubwa sana la hiyo mifereji hiyo, wanafanya tu kisehemu tu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tumeshaainisha na kujua huo ukubwa wa tatizo, tunashirikiana nao kutengeneza hapo, lakini pia kwenye mipango yetu na sisi tumekwisha kuweka tumekwisha kutenga zaidi ya shilingi milioni 239 kwa ajili ya kuwasapoti wao hapo kwenye bajeti hizi ambazo tunazozifanyia maandalizi.
Akizungumzia ujenzi huo, mkazi wa eneo hilo aliyechaguliwa na wakazi hao juzi Machi 19 ya 2024, Mhandisi Edson Misana amesema barabara hiyo inayoitwa Awadhi ina urefu wa kilomita 2, inatoka Goba na inakuja kutokea Salasala.
Ni barabara yetu ambayo tunaitumia kama main road ya kutoka barabara lami pale kwa Awazi kuingia majumbani mwetu, ambayo ina wakazi wengi sana ambao wako maeneo haya, ndio main road ambayo tunatumia kuweza kufika katika manyumba yetu. Hii barabara ni takriban na kilomita kama 2, lakini sina uhakika sana kama utaamua kuiunganisha kukutana na barabara ya Salasala, kwa sababu kimsingi inaenda kukutana na barabara ya Salasala ule mwisho wa lami. Kwa hiyo ni barabara ambayo ni kiungo kikubwa sana kwetu sisi, ambako ingeweza kutengenezwa vizuri na kupitika kwa wakati wote, mwananchi muda wote alikuwa na uwezo wa kwenda Goba Salasala au kwenda Tegeta bila kurudi kwa Awazi. Tumekuwa tukipata changamoto mbalimbali ya hii barabara kupitika, hasa kipindi cha mvua, sababu nafikiri tereni ya barabara Goba unaiona jinsi ilivyo, ni eneo la milima milima na barabara ziko chini. Kwa hiyo mara nyingi kipindi cha mvua maji yote yanashuka Chini kufuata barabara. Kwa zimekuwa zikikatika kwa sababu ya mvua. Tumejaribu kuhangaika kwa muda mrefu kuona namna gani tunaweza tukapata suluhisho la barabara yetu, na tumejaribu kuwashirikisha TARURA. Kuna kipindi huwa wanapita kuchonga, lakini hatupati suluhu ya kudumu. Sasa mwaka jana tulifanikiwa kutengeneza hii barabara kwa baada ya kuweza ku raise fund takriban kama milioni 14 na kitu kwa nguvu za wananchi, lakini barabara ilipitika, lakini ilipokuja mvua tena ikaleta changamoto.
Kwa nguvu za wananchi.
Kwa kipindi hiki tukasema licha ya kuchonga barabara kupitika, lakini tuangalie uwezekano wa kuweza kutengeneza mitaro. Kwa hiyo tumeweza ku raise fund kiasi fulani, takriban nafikiri mpaka sasa hivi kuna kama milioni 21, 22, na tunaendelea kupambana ili kupata pesa ya kutosha kuweza kutengeneza hii barabara. Kwa hiyo tumeanza mchakato na tunaendelea, lakini tumewashirikisha wenzetu TARURA ili tuweze kushirikiana kitaaluma kuona namna gani tunafanya. Wapo, tuko nao pamoja na wanatusaidia katika upande wa kitaaluma, lakini nguvu kubwa mpaka sasa hivi ni wananchi ambao tunapambana nayo kuendelea hapa kama tulikofikia. Kwa hiyo tumeanza na tunaendelea.
Okay, labda TARURA wenyewe wamesemaje?
TARURA wameweza kupita kuangalia ambacho kipo, na hata leo asubuhi walipita pia, wametuahidi kusema wanaifanyia kazi kuona nini wanaweza wakafanya, lakini mpaka sasa hivi hatuna uhakika kikubwa sana nini watafanya, lakini wanajaribu kuangalia uwezekano pia na wao kusaidia nguvu kwenye swala la kujenga kuweka mitaro, sababu mitaro ndio changamoto kubwa kwenye hii barabara.
Changamoto hasa mnayokutana nayo labda pale inapotokea labda mvua imenyesha.
Changamoto kubwa mvua inapokuwa imenyesha na kufikia hatua barabara haipitiki ni kwamba watu wanashindwa kwenda kazini, watu wanashindwa kwenda kufanya shughuli zao mbalimbali za ujasiriamali, na pia hata watoto wetu wanashindwa kwenda shuleni, kwa sababu ile eneo ni kwamba hatuna barabara nyingine mbadala ambazo zinapitika. Actually zipo, lakini kipindi cha mvua zenyewe zinakuwa ziko katika wakati mgumu zaidi kupitika. Kwa hiyo tumekuwa tukitegemea barabara moja hii ambayo tunaitumia kwa wazi. Kwa nayo ikifunga ni kwamba hatutoki kabisa. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunakuwa nayo. Kwa hiyo tunapambana nayo kuirekebisha, lakini pia tunajaribu kuangalia kama tutapata nguvu na support ya kutosha, basi pia tuwe na njia mbadala ambazo tunazo, ambazo zitengenezwa, tunaamini nazo zitafanya nini? Zitafunguka. Mfano tuna barabara moja hapo inaunganisha na hii barabara mpya ambayo imetengenezwa ya kwenda Kinzudi. Kuna barabara moja ya lami imetengenezwa. Kuna barabara hapo inaunga kutokea Goba shuleni. Ni barabara nzuri na mbadala sana kwetu sisi, ambapo watu wanaweza kupita wakatokea kwenye hiyo barabara wakaendelea na shughuli zao. Lakini hapo ni bonde, kuna bonde kubwa ambalo panahitaji kuwa na nini? Kuwa na daraja. Kwa hiyo unakuta kwamba huwa njia zikifunga hatutoki, kifupi. Kwa hiyo maana unaona wananchi wamefika sehemu wameshindwa kukaa kimya, wameamua kupambana kuweza kutafuta hela kwa kujinyima ili tuweze kufungua barabara zetu na ziweze kupitika.
Mbona mmeweka lile bango lile? Hiyo ina labda mnamaanisha nini pengine?
Lile bango kiasi kikubwa tumeweka ni kwamba sehemu ya kuhamasisha, kwa sababu tunaamini hii michango ambayo tumeanzisha ni kwamba ile eneo letu sisi tuna group la WhatsApp, lakini sio kwamba watu wote wapo kwenye nini? Wapo kwenye group, ni wachache. Kwa hiyo tukaona ili kuweza kufikisha taarifa kwa jamii ambayo inatuzunguka na kujua kwamba barabara inatengenezwa na nguvu zetu sisi wenyewe, basi tuweke bango. Na kweli kimsingi baada ya kuweka bango, nafikiri siku ambayo tumeweka bango tuliweza kufanikiwa kupata sio chini ya karibu milioni 3 hivi kutoka kwa wananchi. Kwa lengo kubwa la ile bango ni wananchi kuweza kutambua kwamba barabara inatengenezwa na nani? Na wananchi wenyewe, ili na wenyewe waweze kushiriki kwa nguvu zote kujenga barabara yao.
Okay, labda wananchi katika kujenga hii nani wamewatafuta wenyewe wataalamu au imekuwaje? Yaani natamani kufahamu hapo.
Uzuri eneo letu ni kwamba lina wataalamu mbalimbali ambao wapo, na hakuna kitu kipya ambacho kinafanyika kwenye barabara ambacho watu hawakifahamu. Actually barabara za TARURA zilikuwa zikijengwa mara kwa mara. Hata kama mtaangalia mfano hapa kuna huo mtaro hapo ulijengwa na TARURA nafikiri mwaka juzi. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba kinafanyika based na professional na specification ambazo zipo, ambazo TARURA wakiwa wakifanya nini? Wakiwa wakizitumia. Lakini kwa kuwa nao wanapita mara kwa mara, hata leo asubuhi walipita. Kwa hiyo pale ambapo kuna changamoto yoyote wanatushirikisha, wanatuambia nini cha kufanya.
Okay. Nini wito wako sasa?
Wito wangu mkubwa ni waombe TARURA kwa namna vile ambavyo wataweza, wasitusahau sana kwenye barabara. Najua changamoto ni kubwa kwa kweli kwenye nchi, barabara ni nyingi, lakini angalau kuna sehemu zingine unakuta watu wana alternative, wana njia za kupita. Kwa hiyo la kwanza kubwa ningeomba TARURA wajaribu kusurvey maeneo na kuangalia barabara ambazo zinatumika kwa wananchi, na wazipe kipaumbele zile sehemu ambazo unakuta watu hawana alternative, njia ikifunga hawana kwa kutoka. Wangejaribu kupa kipaumbele hizo njia za namna hiyo. Sababu wengine wenzetu unakuta mtu njia inaweza ikafunga huko akatokea na njia nyingine. Lakini unapokuwa na njia moja ikifunga maana yake utoki na maendeleo ya kiuchumi yamekwama. Unafikiri barabara kama hizo wangezipa kipaumbele kuhakikisha zinapitika muda wote kama hii ya kwetu.
Sina figa rasmi, lakini katika pesa ambayo tumeshachanga mpaka dakika hii nafikiri inafika karibu kwenye milioni 22 kama sikosei, na inaendelea kutumika kwa awamu kidogo kidogo, na nafikiri mpaka sasa hivi sio chini ya milioni kama 14 zimesha 14 13 zimeshatoka kwa ajili ya kazi ambayo inaendelea, kwa maana ya kununua material na kuweza kufanya kazi ambayo inafanyika. Kiufupi ni kwamba bajeti yetu tunafikiria kuweza kufanya kazi sio chini ya milioni kama 180, lakini tunasema hatuwezi kufanya yote kwa wakati mmoja. Kwa kama utaangalia pale bango limesema kabisa kwamba mchango wa sasa hivi tunategemea kukusanya hela kuanzia mwezi huu wa tatu mpaka mwezi wa tano, ambao sisi tumeitemu kama ni awamu yetu ya kwanza. Kwa tutafanya, tukimaliza hiyo awamu ya kwanza tutakaa chini kutathmini na kuona tumefanikiwa kiasi gani, tumekwama wapi na tuendelee na kipi. Lakini tunafikiri kama TARURA wataingiza nguvu yao wakafanikiwa kututoa hapa tulipo, basi na kile ambacho tunaendelea kuchanga tunaweza kukifikiria kukipeleka kwenye barabara zingine ambazo zinatakiwa kufanya nini, kwa ambazo zinatakiwa kututoa. Lakini mimi ningeomba tu kwamba pamoja na barabara hii TARURA kama wataamua kuweka nguvu, lakini watusaidie kuwa na sehemu mbadala ambako tukikwama tunaweza tukatoka. Kwa mfano tu asubuhi ya leo kuna lori moja lilikwama pale linasa, limekaa takribani hapa karibu kama nusu saa hivi. Gari zikawa zimekwama, hamna gari inopita kupanda.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mimi kwa majina naitwa Beatus Joseph Mboya, ni mkazi wa eneo hili, nimehamia huku mwaka 2012. Hii barabara kwa kweli tulikuwa tunaitengeneza sisi wenyewe kwa nguvu zetu, lakini hapo katikati walitupa mkandarasi wa TARURA na alikuja akachonga kwa mara ya kwanza. Bahati mbaya baada ya kuchonga mvua ilinyesha kubwa sana, kwa hiyo ilizidi kuchumbika na kuharibika. Kwa hiyo tuliita serikali ya mtaa, tukaongea na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hata mheshimiwa diwani tuliwahi kumuita hapa. Ikaonekana bajeti ni finyu kati ya mwaka 2018 2020. Wakatuambia bajeti zinazokuja watajaribu kuifikiria. Sasa kwa sababu huku kuna watu wengi, tumeona watu wengi, magari ya shule ni mengi sana na wakazi wanaotoka huku ni wengi. Tukaona kwa kusubiri bajeti yao naweza tukachelewa na sisi kufanya mambo mengine. Na kuna kipindi ilikuwa inabidi mtoto unambeba kwa miguu unampeleka barabarani kule ndio apande gari. Sasa uchelewaji ulikuwa mkubwa na msongamano ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo tukakaa tukasema hizi ndio kazi wa huku. Huku ndio nyumbani kwetu, hatuna ujanja, lazima tutumie nguvu zetu wenyewe kuhakikisha tunasaidia pale inapowezekana. Kwa hiyo mwaka jana kama alivyokueleza mwenzangu, tukachanga hela hiyo milioni 14 15 hivi, tukatengeneza kiwango chetu cha tuseme changarawe, kwa sababu tuliweka kifusi, tukashindilia, tukamwaga na maji, barabara ikainuka vizuri. Kipindi kile wakaja TARURA, walikuja na kifusi kama lori 5 hivi wakamwaga hapa, na wenyewe wakasawazisha wakaondoka. Zikaja hizi mvua kubwa. Zilipokuja tukamuita serikali ya mtaa, bwana vipi? Tumefanya attempts kama mbili kwenda kwa mkuu wa wilaya. Lengo lilikuwa ni kwenda kumueleza kwamba tunataka kujenga ile barabara sisi wananchi kwa nguvu zetu, kama serikali inachotaka kutuongezea watuongezee. Bahati mbaya mkuu wa wilaya akawa amehamishwa, hii uchaguzi wa juzi, mabadiliko ya juzi hapa. Kwa zile zikawa zimekwama, zile jitihada zikawa zimegonga mwamba. Basi tukawa tumeita wananchi, tukaambia basi tuangalie namna ya kujenga hii barabara angalau kwa kiwango, kwa sababu tukiweka mitaro tunahakikisha barabara haitaharibika tena. Lakini ni gharama sana. Hizi tunazosema mwaka jana tulichanga, tulikuwa tunachanga kama shilingi 20,000, 10,000, 30,000 kwa wale wajitolea. Kwa hiyo ndio tukapata milioni 15, tukasema tujenge hicho kifusi na kushindilia. Sasa kwenye mitaro tukaita hawa maengineer watupigie hesabu, ipo BOQ yake ipo, wanaweza kuonyesha engineer hapo. Inakuja milioni kama 180 hivi. Na sisi tukaona hii hela ni nyingi, lakini tukasema tusikate tamaa, tuanze na kidogo tutakachokipata. Kwa hiyo tukatafuta wadau ambao kwa kuonekana kwao na kazi zao tunapozijua tunaweza kutuchangia hela kwa kiasi fulani. Tukaweka minimum ya 400,000. Kuna waliotoa 400,000, kuna waliotoa 500,000. Kuna waliotoa materials. Kwa mfano kuna mwananchi mmoja alitoa mifuko 30 ya simenti ambayo ni kama 460,000 hivi. Kuna mwingine alitoa mifuko 20, mwingine amechangia kokoto, lakini wengine walitoa cash, pesa cash.
Sasa tukaona kwa sababu tukifanya kama ukandarasi hatutaweza. Ya ujenzi wa barabara ni gharama sana. Tukamwomba engineer atupe mahesabu ya njia rahisi ya kufanya. Akatushauri tununue material sisi wenyewe alafu tuyafanyie kazi. Ndio kama unaona tunaleta kokoto, tunaleta mchanga, tunaleta simenti, alafu tunazifanyia kazi. Ile inatupunguzia, alafu tunatoa leba kidogo kwa ajili ya kumlipa msimamizi na vijana wanaofanya kazi hapa. Tunaona kazi inaendelea, lakini mkipata nafasi mkatembea utaona kwamba sehemu ambayo tunaifanyia kazi ni sehemu ndogo sana hii barabara. Bado sehemu kubwa sana. Na kwa michango inavyoenda, kama ni kupanga kwa asilimia, tuseme tunaweza tumefanya kazi kama asilimia 15 au 20. Almost asilimia 80 bado hajafanya kazi kutokana na ufinyu wa bajeti. Ndio maana tukaweka hizo awamu kuangalia tunaweza tukapata kwa kiasi gani. Lakini tuliangalia maeneo ambayo ni korofi sana. Tunayajua sisi tunaokaa huko. Mlima huu hapa na ule ambao umeuona pale. Kwa hiyo tukirekebisha hapo, ina maana tunaweza tukawa tuna mngewahi kuja labda wiki mbili zilizopita, mngegundua kwamba hapo tulikuwa tunasubiriana. Gari za huku chini zinasubiri, za juu zinapita, kwa hiyo ukiwa na msongamano inakuwa na nyinyi shida. Ikija gari kubwa ndio kabisa tunapata shida kubwa zaidi. Kwa wanaohitaji kusupply material, hata kama unataka kujenga, kuleta gari ikifika pale anakataa. Kwa hiyo huwezi kufika nyumbani na mzigo wako. Hata wanaofanya biashara huku kuleta magari yale yanayoleta soda, maji, hayaji kwa sababu wanaona ugumu wa barabara. Kwa hiyo ndio kilichotusukuma sana tukasema basi pamoja na jitihada za, kwa sababu serikali sio kwamba hawapo, wapo, lakini wao wanasema hawana bajeti. Na sasa kama bajeti haipo ni muda gani itakaa mpaka ije? Basi tukaona tuendelee tufanye. Jitihada hizi tulipoanza tumeona kuna mwamko. Tarura amekuja Jumapili hapa, hata leo asubuhi amekuja. Nafikiri wanapanga kufanya kitu. Tunaona kama tukifanya jitihada pengine ingeendelea kuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hicho kilichofanyika, lakini tunaona bado kwa kuchukua initiative hii ya kwanza inaweza kaibua wadau wengine wenye nia njema ya kusaidia maendeleo ya barabara ikaweza kufanyika na ikapitika. Ni barabara ambayo ni ya mtaani lakini na watu wengi sana. Ukija asubuhi hapa kwa kweli utaelewa kwamba kuna watu kiasi gani, na sisi tunapoliona hilo tunalichukulia kwa uzito. Yeah.
Okay.
Bahati nzuri tunafuata guidance za Tarura na serikali ya mtaa. Huku kuna mabomba ya maji huko chini huku. Na yenyewe tunayangalia ili hata ikiharibika tuweze kurudishia. Kuna mashamba ya watu ambao hawataki kuguswa, tunatuma serikali ya mtaa kuongea nao. Kwa hiyo kazi yetu hii tunaifanya kwa kufuata taratibu zote ambazo zipo. Yeah.
Labda ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo licha ya kwamba ya hiyo nia njema ya
Changamoto zipo. Kuna wananchi ambao ukiwaambia wachangie wanaona kwamba sio kazi yao. Wanaambia sio kazi yetu. Kuna serikali hii tunalipa kodi, tunakata mishahara, kwa hiyo anatakiwa serikali wafanye hiyo kazi. Kwa hiyo kuna ule ugumu kwamba sisi hatuwezi kuchanga kwa sababu tayari tumeshachangia kupitia kodi. Hiyo ni changamoto moja hapo, na sisi hatuwezi kumlazimisha mtu. Kwa hiyo sasa inakatisha tamaa hata wale wanaotoa kwamba wanasema sisi tunatoa kwani tunacho. Ni kweli wanaotoa sio kwamba wanacho. Ni ile tu mtu ameamua kujibana, anapunguza sehemu fulani anatoa. Hiyo ni changamoto moja hapo kubwa, lakini nyingine kuna siasa. Mtu anaweza akasema hawa wanatafuta umaarufu ambacho sisi hatuna hicho. Tuna umaarufu wa kisiasa, tunatafuta tu watu barabara hizo kupitika na sisi tuwe na amani tunapopita kwenye. Kwa sababu ukiangalia utakuta kila mara usema kwa nini Mboya, kwa nini Misana, wana interest gani? Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zingine tunasema tuziache tu ili mambo yaweze kwenda. Yeah. Mengine ni kama hivi tunavyotengeneza, anaweza kaja mtu kwa sababu tunasema labda tunataka kukatisha barabara. Anakuja mtu anasema hii kazi haiwahusu, hawezi kunizuia kupita. Kwa hiyo wanapita na ile kazi wakati inaendelea. Sasa kutokana na kwamba tunajitolea na sisi tunafanya wenyewe, hatuna mandate hata ya kumpeleka kumshtaki au kufanya kitu. Tunamwacha tu, tuendelee shughuli zetu. Hizo ni changamoto ambazo zinajitokeza. Lakini so far so good, kuna support kubwa sana. Tunapata support kubwa sana ya wananchi. Na baada ya kuweka lile bango pale na kuona kazi inaendelea, Michango imeenda almost kama mara mbili. Mtu anapita anaona kuna kitu kinafanyika, anaelewa. Na pia tulianzisha mkoba ili watu wawe na uhakika wa hela zao, wanaona zinavyoingia na zinavyotoka. Mtu asiseme labda kuna mtu kafungua akaunti yake kwa ajili ya kutumia hela za watu. Kwa hiyo tumepata mwamko mkubwa, na kama hivyo wameanza kuja watu wa Tarura. Jana walikuwa watu wa DAWASA hapa kwa ajili ya kulipia mabomba yaliyopasuka hapo, na tumetenga hela ya kuwafidia mabomba hayo kama 400,000 hivi ili ziweze kurudi katika hali yake ya kawaida.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.